Waheshimiwa sana madiwani na kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze kwa kupata hasara. Pili, hoja nachelea kuwapongeza, mmefuta hoja chache sana. Hivi sio viwango vya Ikungi, hivi sio viwango vya Ikungi. Hoja ziko 59, umefuta hoja 24. Hii sio sawa, haikubaliki. Iramba walikuwa na hoja 118, wamefuta hoja 80. Na wao wanasema ni baada ya kukaa na mimi siku hiyo walipoondoka walikasirika, wakaenda kukata shauri. Inaonekana nyinyi watu wa Ikungi kikao chetu cha siku ile hamkukasirika, mliona ni jambo la kawaida. Sasa mpaka tarehe 30 nataka muwe mmefuta baadhi ya hoja. Ndugu mwenyekiti, kuanzia sasa mnapokaa kamati ya fedha na uchumi, hakikisheni wanawapa ripoti ya hoja zimefikia wapi, whether wamezipitia mnazifuta au la. Tusisubiri mpaka audit nyingine itakapokuja. Na ndugu zangu, kwa nini kuna hoja? Kuna hoja iwapo mambo yafuatayo hamjayafanya. Moja, hamfuati sheria za fedha. Mbili, sheria za manunuzi. Tatu, sheria, kanuni na taratibu. Kwenye uhasibu ukifuata sheria, kanuni na taratibu, sheria za fedha, sheria za manunuzi, hata siku moja huwezi kupata hoja, unless zile hoja ambazo ziko juu ya halmashauri. Kwa ukiona kuna hoja, maana yake kuna uzembe ama kuna kutojali. Lakini naelewa huko nyuma watu walikuwa hawajali sana kuhusu hoja za ukaguzi. Tulifika sehemu tukaamini CAG lazima aseme tu, lakini sasa Rais Samia na mambo anajali. Moja ni kuona tunafunga hoja za ukaguzi. Kwa hiyo naomba ndugu madiwani msimamie jambo hili, jambo lenu. Nisingependa kuona hoja za ukaguzi. Jambo la pili ambalo nitamani tukae tuelewane vizuri ni mapato. Ni matarajio yangu tunapofika tarehe 30 tutakuwa tumefika 100%. Nikuombe kuanzia kesho toka ofisini, nendeni mkafuatilie mapato. Swala la mapato ni la kufa na kupona. La tatu ni miradi ya maendeleo. Ni matarajio yangu leo ni tarehe 20 mlitakiwa mnikabidhi miradi. Sasa DC, nisikilize vizuri sana. Nimewapa wiki moja. Jumatatu tuna kikao pale mkoani ambao utakuja DC, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na wakuu wa idara, mje kuripoti kila mradi tumefika wapi. Na siku hiyo tutashinda pale, sasa tutakwenda mradi kwa mradi. Sio hiyo tu, tutajadili miradi, tutajadili mapato, tutajadili lishe, tutajadili mama. Niwaombe sana hangaike na hoja, mapato, kumaliza miradi pamoja na kusimamia halmashauri yetu ifanye vizuri zaidi. Na mwisho niwaambie wenzenu huko na madiwani wako hapa, ningetamani tupate ekari 500. Ni diwani gani atakuwa sharp, tupate ekari 500 ambapo tutawakabidhi vijana 100 wa Ikungi, wa kike na wa kiume. Tunataka tufanye kilimo cha umwagiliaji lakini ambacho ni loko kabisa. Tunachimba visima, tunaingiza mpira, wanamwagilizia kwa mkono, ili tuone kama tunaweza kuwakomboa vijana wa Ikungi ili na wao waweze kufanya. Nimeshaongea na Wizara ya Kilimo, tume umwagiliaji, tutawapa kazi yenu halmashauri, mtawakopesha hao vijana 100 mbolea, hamwapi pesa, mnawapa mbolea, mnawapa mbegu, mnawalimia shamba, wakilima, wakivuna, wakiuza, wanailipa halmashauri. Tunataka angalau na sisi tuwe na kitu ambacho kutakuwa na vijana watakuwa wanatukumbuka kwamba alikuwepo Tom Watson hapa, hawa ndio walifanya wakatuondoa kwenye umaskini. Tutajenga shule, tutajenga zahanati, tutawapa maji, kila tutafanya. Lakini kama hatudili na maisha yao mtu mmoja mmoja, bado hawatatukumbuka sana. Kwa Tunataka hiyo nalo liwe ni legacy yetu tufanye. Kwa halmashauri itakayoanza mapema, tutaanza nao hao. Nimedhamiria kuhakikisha tunafanya.